Naomba Bwana ukanene nasi mchana wa leo. Inaomba Mungu ukachukula maitirie moko liko kontoria malime shentoria na bazimike ada lemesekatoni manizimi shentoria kondole manizika intalego manozui miketi riando zokola mansia ole peshentoria makanda ria manizike telema nezaya. Baba, achilia neema na ufunuo wako Bwana, nisinene mimi bali Mungu ukanene wewe. Uachilie neema ya ajabu, ukachilie uwezo wa ajabu. Neno hili watu wako Bwana kalipokee. Upakufare mashimine marabashipi rikementili na morosa na kondo yaba intalomozimi shekanduri ya mazaya indalamonia kantonde limonukuri imeneza. In the mighty name of Jesus Christ we pray.
Amen.
Yohana 5. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kibrania Bethesda, nayo ina matao matano. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya hayo palikuwa sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikuwa kwenda Yerusalemu, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kibrania Bethesda, na ina matao matano. Haleluya.
Amen.
Ndani ya hayo maji kubwa, ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao walipooza wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani Bwana alipoenda Yerusalemu, katika mlango, ilikuwa siku ya sikukuu, na katika mlango ule wa Yerusalemu kulikuwa kuna birika. Bwana Yesu asifiwe. Ile birika ilikuwa malaika watakaposhuka maji, malaika wanatibua maji, na ile maji inapotibuka kuna watu mahali pale, maana kuna watu mahali pale walikuwa ni wagonjwa, wengine walikuwa viwete, wengine walikuwa vipofu, kuna watu walikuwa na magonjwa tofauti tofauti, na wakawa mahali pale Yerusalemu. Na Yesu alipofika mahali pale, nataka nikuambie mpendwa, mahali pale kuna birika, birika lile lina maji ndani. Haleluya. Amen. Birika lile liko na maji ndani, na ile maji hufika wakati malaika wakaingia ndani wakatibua ile maji. Kwa hivyo ni yule atakayekuwa karibu aingie ndani ya maji yale, yatakapotibuliwa aingie maji ndani ya maji ile, na anapokea uponyaji. Kama ni kiwete atatembea, kama ni kipofu ataona. Magonjwa yoyote Bwana anayaponya kupitia maji ile. Nataka nikuambie wewe ambao uko kipofu, wewe ambao uko kiwete ndani ya nyumba ya Bwana, wewe ambao uko na ugonjwa ambao haueleweki, siku ya leo maji inapotibuliwa, ingia, ng'ang'ana, uingie ndani upate uponyaji wako, maana uponyaji wako umefika. Haijalishi umekataliwa vipi, haijalishi ni mambo gani ambayo imekuzuia, haijalishi ni ugonjwa aina gani ambao umekuandama ndani ya maisha yako, lakini tunakuletea habari njema mchana wa leo. Kuna maji inaenda kutibuliwa leo, na kila aina ya magonjwa Bwana anaenda kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Kwa hivyo leo kuna uponyaji katika nyumba ya Bwana. Leo kuna uponyaji katika nyumba ya Bwana. Haijalishi ni magonjwa aina gani inakuhangaisha, haijalishi ni hali gani inakuhangaisha, lakini nakutangazia mchana wa leo, leo kuna uponyaji nyumbani mwa Bwana. Maana Yesu amekuja Yerusalemu, na Yerusalemu birika la maji ndio hilo uko ndani, maji inaenda kutibuliwa, na wakati maji inapoenda kutibuliwa, jitayarishe. Sema amen. Mstari wa 5, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji inapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Nataka nikuambie wewe ambaye umeishi maisha ya kung'ang'ana, nataka nikuletee habari njema mchana wa leo. Maji inapotibuliwa, Yesu yuko mbele yako. Lazima kile kilichokuzuia maishani mwako akuondokee sasa. Yule Farao aliyekuzuia kuondokee, anakuzuia usiingie katika ile baraka zako. Bwana anaenda kumuondoa leo. Bwana anaenda kuondoa Farao. Bwana anaenda kuondoa adui yako. Bwana anaenda kukuondolea leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati baraka zako zinapofika, kuna kitu kinakucross, unakosa zile baraka. Unaona kabisa umefika mahali, yani unang'ang'ana, umefika mahali ya kuwa sasa ukazipokee, kuna kitu kina cross. Farao anapita mbele yako, zile baraka unazikosa, zinachukuliwa na mwingine. Nimekuletea habari njema mchana wa leo, huyo Farao Bwana anaenda kumwondoa, hiyo kizuizi Bwana anaenda kuiondoa, hiyo kizuizi Bwana anaenda kuiondoa. Leo lazima ukaingia ndani ya baraka zako, lazima leo ukaingia ndani ya baraka zako. Ni kama haunisikii. Nasema leo Farao wako lazima kuachilie. Maana Bwana alipofika akamuuliza, unataka uponyaji? Haleluya. Akamwambia Bwana, wakati maji inapotibuliwa kuna wengine wanapita wanaingia. Haleluya. Uko katika nyumba ya Bwana, umelilia mama, umelilia mtoto, umelilia vitu vingi ukavipokee, lakini wakati unapo baraka zako zinapofika, unakuta kuna kitu kimepita mbele yako, kuna mambo inafanyika, hiyo baraka yako unaikosa. Lakini nataka nikuambie mchana wa leo, leo ni siku yako ya kupokea baraka zako. Leo ni siku yako ya kupata kile ambacho Mungu ametaka ukipate leo. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Haleluya. Yesu akamwambia nini? Simama, jitwike godoro lako uende. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yako ya kusimama na kujitwika godoro lako na kuanza safari ya kuenda. Mahangaiko yako imeisha, magonjwa Bwana amekuponya, magonjwa Bwana amekuponya. Haijalishi ni ugonjwa gani, haijalishi unateseka vipi, lakini nataka nikwambie leo Bwana ameachilia suluhisho.